Kamishna wa Polisi Salum Rashid Hamduni, naapa kwamba nitatenda kazi zangu za ukamishna wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitafanya kazi zangu za kamishna wa Jeshi la Polisi nikimsaidia Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jeshi la Polisi Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Lakini la kwanza, siku zote kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kiapo ambacho umeapa mbele ya maofisa na mbele yangu unatimiza kile kiapo chako. Lakini kama unavyoona, nimekabidhi Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, maanake ndio sheria mama, lakini nimekukabidhi pia Police General Order ambayo ndio miongozo yetu ya kazi yetu za kila siku. Sisi tunasimamia sheria, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba sisi sio watu wa kwanza kuvunja sheria. Mimi sina mashaka na hilo, utendaji wako ninaamini unakwenda kutuwakilisha vizuri, na naamini kabisa utawatendea haki wa Tanzania. Lakini siku zote, Kamishna Salum, kazi yetu inatawaliwa na sheria. Kwa hiyo ni lazima usimamie sheria, waheshimu watu, wapende watu, watumikie watu na hasa Watanzania. Ninaamini nilikuwa naangalia kwenye mitandao, najua siku hizi ni lazima uangalie kwenye mitandao inasema nini teuzi zikifanyika. Nimeangalia kwenye mitandao, una full support ya Watanzania kuonyesha kwamba umetoka polisi na polisi ni idara ya upelelezi. Kwa hiyo kwa sababu unatoka kwenye idara ya polisi, kwa hiyo nina wazi kwamba utapeleleza vizuri na mwisho wa siku utawatendea haki wa Tanzania.
Awali ya yote, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kunipandisha cheo kutoka kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi kuwa kamishna wa polisi, na uteuzi ambao amenipatia wa kwenda kuwa mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini pia namshukuru Afande Inspector Jenerali wa Polisi pamoja na timu nzima ya commissioners na uongozi mzima wa jeshi kwa kuniamini kwao, kunipatia nafasi mbalimbali za uongozi. Nimekuwa kamanda wa polisi mikoa mbalimbali na mara ya mwisho nilikuwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam. Yote hii ni imani kubwa ya mkuu wa jeshi la polisi kwangu, na imani hiyo ndiyo imeniwezesha mimi pengine kuonekana na naweza na nafaa kwenda kuhudumu katika maeneo mengine. Lakini yote msingi wake ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia Watanzania katika kulinda maisha yao, mali zao na kuhakikisha kwamba haki ndani ya nchi hii inatendeka.
Tuendelee kuchapa kazi kama walivyosema, lakini tuendelee kuwa waaminifu, kuwa wabunifu, ili hii heshima tunayoendelea kupewa tusirudi nyuma, kwa sababu na wengine bado wapo na nafasi bado zipo. Kwa hivyo lazima tufanye kazi kwa juhudi kubwa, maarifa makubwa, ubunifu mkubwa, na tutekeleze kile ambacho Mheshimiwa Rais kwamba kazi inaendelea. Kwa hivyo tusirudi nyuma, kazi iendelee ili tuendelee kulijengea heshima hili taifa letu.